Msimu huu Miquissone amefungia Simba magoli 4 katika ligi na kutoa asisti moja. Tukumbuke kuwa Miquissone alijiunga na Simba katika usajili wa dirisha dogo, lakini kiwango alichokionyesha ni kikubwa kiasi cha kuwemo katika kikosi bora cha Ligi Kuu Tanzania Bara msimu 2019-2020. Huenda usielewe, lakini ni mafanikio makubwa sana kwa mchezaji kuingia katika kikosi bora cha ligi hali ya kuwa amejiunga katikati ya msimu. Lakini ukiachana na hilo, kubwa zaidi ni goli lake alilofunga dhidi ya Alliance FC ya Mwanza liliingia katika kinyang'anyiro cha goli bora la msimu na kwa bahati mbaya halikupata kula nyingi kutoka kwa wajumbe. Da, wajumbe hawa.
Kahata Francis anaokea Chama Triple C. Chama anampenyezea pasi ile Luis Jose Miquissone. Miquissone baba. Luis Jose Miquissone! Nani anaona kama mimi? Konde Boy anaonesha ugangsta huu anaofanya ni ukatili. Francis Kahata Nyambura akamwekea Chama, sio chama cha kisiasa, huyo ni Chama mtaalamu. Konde Boy akamtishia.
SoccerData sisi huwa hatuachi kitu. Leo tunakuletea uchambuzi wa goli hilo kiufundi na tutaonyesha kwa nini goli lilishindwa kupata nafasi zaidi. Kupitia uchambuzi huu utajua kiundani muunganiko wa viungo wa Simba, yaani Chama, Kahata na Miquissone, lakini pia utajua aina ya mikimbio yao pindi wanapolifikia eneo la hatari. Kupitia hapa pia utajua anticipation ya timu nzima ya Simba kuanzia nyuma ya uwanja hadi kwa washambuliaji. Hapa tutakupa sifa kuu na aina ya kujilinda pindi mpira uwapo mguuni mwa viungo wa Simba. Kama ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Hapo utakuwa tayari umeshajihakikishia kufikiwa na taarifa zetu. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Hapa unaona mpira mrefu unabutuliwa kutoka kwa Alliance kwenda kwa Simba upande wa kulia. Kapombe alichelewa kufika, ilibidi Wawa aingilie mchezo na kupiga kichwa, kichwa ambacho ndicho kilichozaa goli. Tazama uwezo wa Wawa wa kutambua maeneo ya wazi. Karibu yake walikuwepo wachezaji wanne wa Simba dhidi ya watatu wa Alliance. Maana yake ingekuwa bora kwa Wawa kupasia wenzake wanaomzunguka ili kuendeleza umiliki wa mpira kuliko kupiga kichwa cha mbali. Lakini maamuzi ya Wawa yalikuwa ni mazuri zaidi na ndio chanzo cha goli hili. Yeye alipiga kichwa kilichovuka mstari wa wachezaji wawili wa Alliance na mpira kumkuta Francis Kahata aliyekaa mstari mnyoofu na Chama. Hadi mpira unamfikia Kahata, tayari unaona kuna wachezaji wawili pekee wa Alliance wenye uwezo wa kumdhibiti na kuweka uwiano sawa wa wachezaji wawili kwa wawili katika eneo hilo. Kahata anapokea mpira lakini muda huo akiwa ameligeukia lango lake, hivyo alitakiwa ageuke haraka na kuendeleza shambulizi. Tazama mchezaji huyu wa Alliance alivyokuwa makini. Ametoka kumkaba Wawa kisha haraka haraka anaenda kumkaba Kahata, wakati huyu mwenzake hajui hata afanye nini. Anachokifanya ndio kanuni ya msingi ya mchezaji awapo dimbani. Timu inapopoteza mpira, cha kwanza ni kumkaba yule mwenye mpira, kisha kuziba nafasi za wazi za kutoa pasi. Tatu ni kutowapa muda mwingi wapinzani kuwa na mpira. Hapa namaanisha kukaba kwa nguvu na kwa kasi ili wasijenge shambulizi lenye madhara. Kahata anageuka, lakini tazama jinsi alivyogeuka. Anageukia kushoto kwake. Kwa nini? Kwa sababu ndio mguu anaochezea. Kahata anafanikiwa kuuficha mpira na maadui zake kuacha nyuma yake. Muda huo tazama mkao wa Chama, yaani mchezaji professional ni professional tu. Yeye amejitenga katika eneo la wazi na peke yake. Muunganiko wake na Kahata ulimfanya Kahata kumuona Chama kirahisi na kumpa pasi nyepesi baada ya kuwaacha maadui. Baada ya mpira kumfikia Chama, tazama eneo lililo muhimu zaidi kupeleka pasi. Ni eneo la ndani ya box la Alliance ambapo Kahata na Kagere tayari walikuwa wanalikimbilia. Tazama jinsi Kahata alivyo hatari zaidi katika mikimbio. Yaani ametoa pasi kwa Chama lakini haraka haraka anaenda kujiseti kwenye eneo muhimu ili afunge. Kwa kuwa akili ya Kagere na Kahata iliendana na mabeki watatu wa Alliance, basi wakawa wanakimbilia eneo hilo. Hapo ndipo Chama anapoamua kubadili maamuzi na kudesh kushoto na kupiga pasi kulia alikokuwa Miquissone. Tazama Chama alivyogeukia upande ambao yuko vizuri katika kutoa pasi sahihi. Hii ni sawa na Kahata alivyofanya kabla ya kutoa pasi kwa Chama. Wakati Chama anageukia kulia, tayari wachezaji wa Alliance walishaanza kumwekea target. Tazama, ni wachezaji wanne walionyesha nia ya kumkaba Chama, huku watatu wakiwakaba Kagere na Kahata na mmoja akionyesha nia kwa Miquissone. Hii inaonyesha kuwa light kama Chama angeamua kubaki na mpira mguuni, huenda angepokonywa, lakini maamuzi ya kutoa pasi kwa Miquissone yameonekana kuleta maana zaidi katika goli hili. Acha tumtazame Miquissone alivyojitenga. Jiulize, kwa nini Miquissone hakukimbilia katika eneo hili? Badala yake alibaki pembeni peke yake. What a professional player. Hapa anampa nafasi Chama kufanya chaguo moja kati ya mawili. Kwanza atoe pasi katika eneo la wazi katikati ya boksi au atoe pasi pembeni kwa Miquissone. Miquissone hakukabwa na yeyote yule, ndio maana Chama akatoa pasi huko. Miquissone naye anapokea mpira, lakini tayari alikuwa ameligeukia lango lake kama ilivyokuwa kwa Kahata. Kwa hiyo ilimbidi tena ageuke ili aendeleze shambulizi. Aligeukia wapi? Kushoto katika mguu anaotumia mara kwa mara, lakini muda huo huo wachezaji saba wa Alliance tayari walianza kumkaba Miquissone kwa macho kabla ya kumwendea. Hadi Miquissone anageuka, tayari wachezaji hawa saba walikuwa nyuma yake. Yaani hawakwenda kumkaba bali waliweka ukuta. Hili kwao lilikuwa jepesi kwa sababu walijua isingewezekana kwa Miquissone kupiga moja kwa moja akiwa nje ya 18. Miquissone anamdashi wa kwanza na wa pili, kisha anapata nafasi ya kushuti, anashuti na anafunga. Goli kali kweli kweli. Goli linafungwa aliyekuwa golikipa hakuwa ametoka. What a fantastic goal.
Kahata Francis anaokea Chama Triple C. Chama anampenyezea pasi ile Luis Jose Miquissone. Miquissone baba. Luis Jose Miquissone! Nani anaona kama mimi?
Niambie, ubora wa goli hili unalipa asilimia ngapi? Je, unatunga mkono SoccerData? Kama jibu ni ndio, subscribe hapo chini ili tukupe uchambuzi wa goli lingine. Hadi siku nyingine, kwa heri.